Mtazamaji wa NIYOPALU TV, nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha The Gospel On Time, kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Kwa neema ya Mungu, siku ya leo tumetembelea hapa kanisa la Mlima wa Neema EAGT ambalo lipo hapa Morogoro. Moja kwa moja tutaenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye analichunga kanisa hili, then tutamuuliza maswali mawili matatu, then baada ya hapo kuna kitu ambacho ametuandalia kwa siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asifiwe sana.
Amen. Habari ya uzima?
Mungu ni mwema, ametupa nguvu, tumeona siku mpya.
Na hongera kwa kazi ya Mungu.
Asante, utukufu wa Mungu.
Asante sana. Tumefurahi sana kufika leo mahali hapa kwa sababu ni muda mwingi sana nimekuwa nikitafuta muda wa kufika mahali hapa lakini nilikosa, lakini kwa siku ya leo Mungu amenipa neema. Kwanza kabisa, mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV anatamani kujua jina lako wewe ni nani?
Mimi ni Pastor Joab Nzala.
Amen. Jina lake anaitwa Pastor Joab Nzala. Hebu utuambie kwa kifupi ili kanisa limeanza lini na lilianzaanza vipi, kwa sababu tunaona sasa hivi lina mafanikio makubwa sana. Hebu tuambie nini siri ya mafanikio na limeanza lini na imekuwaje kuwaje?
Tunamshukuru Mungu, kanisa letu tumeanza 2021 mwezi wa 12, tarehe 12, na tulianza watu watatu, lakini tunamshukuru Mungu. Siri ya mafanikio ya kanisa letu ni mkono wa Mungu katika kazi hii. Mungu yupo pamoja na sisi.
Amen, amen. Kwanza kabisa nikupongeze sana kwa sababu hapa juzi nimeona kwamba umefanya anniversary ya miaka 2 katika kanisa lenu. Kuna vitu vingi ambavyo umeshavifanya. Mungu awabariki sana kwa kazi yake ambayo mnaendelea kuifanya mahali hapa. Kwa kweli mimi naamini kabisa kwamba si bure, Mungu mwenyewe atafanya kitu kikubwa kwa ajili yenu.
Amen.
Pastor, labda nikuulize kitu kimoja kwamba kwenye kila safari yote ya mafanikio huwa hakukosi changamoto. Hebu kwanza utuambie kwamba tangu umeanzisha kanisa hili na unavyoendelea kulichunga umekutana na changamoto zipi na pia umezisolve vipi?
Tunashukuru Mungu, asante kwa swali zuri. Kuna changamoto nyingi katika huduma. Changamoto ya fedha, changamoto ya mazingira, lakini tunazijumuisha zote kuwa changamoto katika ulimwengu wa roho, sababu Paul anasema vita vyetu si katika damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. So hizo vita zote tumekuwa tunapigana katika ulimwengu wa roho, na anasema tena, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mungu mwenye hii kazi amekuwa anatupa nguvu za kuyaweza yote ambayo tunakutana nayo, kwa sababu maisha ya mwanadamu yanajaa vita usiku na mchana. Mungu ni Mungu wa vita, kitabu cha Kutoka 15:3.
Amen, amen. Pastor, nashukuru sana kwa majibu hayo. Wewe ni kijana mdogo sana na labda watu wengi muda mwingi huwa wanafikiria kwamba labda mtu mpaka awe mchungaji, labda awe ana miaka mingi sana au labda awe ni mtu mnene sana, ana kitambi mpaka hivi. Labda hebu utuambie wewe na udogo wako na umbo lako, labda umehendo vipi hii kazi ya kuwa mchungaji na umeonekana ukifanya vizuri sana ndani na nje ya Tanzania. Hebu tuambie siri gani ambayo imekufanya wewe mpaka unafanya vizuri namna hiyo? Watu sehemu nyingi sana wanakuongelea, watu wakisikia mkutano unafanyika hapa Mlima wa Neema wanakuja. Hebu tuambie nini siri ya mafanikio?
Na mshukuru Mungu. Tunarudi tu pale pale, siri ya mafanikio ni Mungu, lakini maono yangu mimi haikuwa mchungaji. Katika maono yangu mimi ilikuwa niwe mwanajeshi. Mimi nilipanga kuwa mwanajeshi, nilijiandaa kuwa mwanajeshi, nimesoma, nimemaliza shule, wakati najiandaa kwenda jeshini, Mungu akaniita. Ila kwa kuchagua, si kuchagua kuwa mchungaji. Na hata kesho ingerudiwa tena kuchagua, nisingeokota karatasi ya kuwa mchungaji. Lakini kwa sababu Mungu alinichagua kwa ajili ya kazi yake, nimekubali na ninapatikana nafanya. Kwa hiyo udogo wangu, miaka yangu, ni Mungu ndani yangu anafanya kazi.
Amen, amen. Lakini mimi hapo labda nirudi nyuma kidogo. Umesema kwamba uliplani kuwa mwanajeshi lakini haukwenda kwenye wanajeshi. Lakini mimi mpaka sasa hivi nakuona wewe ni mwanajeshi ambao unapigana vita ya kiroho. Kwa namna hiyo manake unaweza ukawa sio mwanajeshi kwenye ulimwengu wa mwili lakini ukawa mwanajeshi kwenye ulimwengu Wa roho, kwa sababu umesema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni vita vya kiroho.
Wa roho na nyama.
Kwa hiyo wewe upo ni mwanajeshi, lakini kwa upande ule wa rohoni.
Wa roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, tunashukuru sana. Labda tungesikia kidogo kwa washarika wako. Hebu mtuambie nyie mnajisikiaje kuwa na pastor hapa, kwa sababu watu wengi wanatamani sana mtu kama huyu angewasaidia, angekuwa mchungaji wao sehemu mbalimbali, lakini nyie mmepata neema. Hebu tuambieni mnajisikiaje, na pia vile vile mna malengo gani kwa ajili ya kulikuza kanisa lenu? Karibu dada.
Asante. Mimi binafsi nashukuru Mungu kwa kuwa wanasali kanisa hili. Ni mengi nimefanikiwa kupitia kanisa hili na nimekuwa kiimani kupitia hili kanisa. Nimeanza kusali hapa nikiwa sijui maombi, nikiwa sijui ibada. Na miaka mingi sijaingia ibadani, lakini kupitia kanisa hili nimekuwa namjua Mungu kupitia hili kanisa. Namshukuru Mungu sana kuongozwa na Joabu Nzala.
Amen, amen. Ubarikiwe sana. Ninatumaini ya kwamba kila mmoja ambaye anafika mahali hapa anajisikia amani, kwa sababu mimi mwenyewe ili kanisa pia vile vile nimesali sana na pia huwa naendelea kusali. Kuna vitu vingi sana ambavyo pia nimejifunza, lakini pia vile vile pastor kama rafiki yangu kuna vitu vingi sana ambavyo anaendelea kunifundisha pia. Labda pastor, sasa tuje sasa moja kwa moja mbele zako, tunakuomba sasa utupatie neno ambalo umetuandalia siku ya leo, kwa sababu huwa anasema sehemu yote ambapo kuna mzoga tai huwa wanakusanyika. Kwa hiyo sisi tumekusanyika siku ya leo ili kupata chochote mahali hapa, kila ambacho umetuandalia. Dada, upo tayari kwa ajili ya neno la Mungu?
Tayari.
Amen, amen. Ubarikiwe sana.
Amen.
Okay, Pastor, karibu utupatie kila ambacho umetuandalia kwa siku ya leo.
Amen. Na nitumie dakika 2 tu kuongea. Nikupe neno la mwaka 2024 kwa sababu leo ni tarehe za mwanzo kabisa tunapata neema ya kukutana. Mithali 29:18, pasipo maono watu huacha kujizuia. Amina. So ningependa kuongea kuhusu maono. Mungu anabariki maono. Mtu akikosa maono anakosa baraka. Kwa sababu Mungu anaposhuka akitaka kubariki maisha ya mtu anaangalia maono ya mtu.
Amen.
Manake kazi ya kujenga nyumba nzuri sio ya Mungu, ni maono yako. Kwa hiyo Mungu anatembea kwenye maono yako. Kuwa na biashara kubwa si Mungu, ni maono yako. Mungu hawezi kukubariki biashara kubwa kama huna biashara kubwa. Kwa hiyo Mungu anatembea kwenye maono ya mtu. Anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Mungu akikupa 100,000 afu huna maono utanunua nguo. Lakini ukiwa na maono ile 100,000 utaipeleka kwenye biashara. Ukipeleka kwenye biashara Mungu atainua ile biashara. Kwa hiyo huu mwaka 2024 ni mwaka wa kubarikiwa maono yetu. Kwa lazima uwe na maono. Ninakuombea mtangazaji unayenisikiliza na kuombea msikilizaji unayenisikiliza ya kwamba ni vizuri 2024 uwe na maono. Maono yatakusaidia uchague marafiki wazuri, maono yatakusaidia uwe na akiba, maono yatakusaidia uwe na ibada. Manake kitakachofanya maono yako itimie, maono ya kwanza ni kuhakikisha mwaka huu hautendi dhambi.
Amen.
Maono ya pili ni kuhakikisha mwaka huu hauibi fungu la 10. Maono ya tatu ni kuhakikisha mwaka huu unafanya kazi za mikono kwa bidii. Acha kuamka saa 2, acha kuamka saa 3, amka saa 11, tafuta pesa na Mungu atakubariki. Pasipo maono watu huacha kujizuia.
Amen.
Ukiona mtu anapenda kubadilisha nguo kila siku, avae nguo mpya, hana maono. Mtu mwenye maono anashibisha maono. Siku moja maono yako yatakuwa kweli. Nimalize kwa kusema kwenda kupumzika Dubai sio maombi, ni maono yako.
Amen.
Kuvaa vizuri sio maombi, ni maono yako. Watoto kusoma shule nzuri sio maombi, ni maono yako. Kwa hiyo jipange vizuri, uwe na maono na Mungu atabariki maono. Ubarikiwe.
Amen.
Amen, amen. Tunashukuru sana Pastor kwa neno zuri ambalo umetupatia siku ya leo. Kwa kweli mimi mwenyewe najihisi kubarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda Pastor, kwa kumalizia, kwa mtu yote ambaye labda anataka kukupata kwenye mitandao ya kijamii atumie jina gani, lakini pia vile vile na nambari yako ya simu mwishoni unaweza ukaitaja if possible. Karibu.
Amen. Amen. Mungu akubariki. Asante sana kwa nafasi. Majina yangu ni Pastor Joab Nzala. Mitandaoni ukiingia Joab Nzala unanipata Facebook, YouTube, TikTok, Instagram. Natumia mitandao minne. Then kanisa letu liko Morogoro Kihonda Msimamo. Ukifika tu Msimamo, shule ya Favor ya gorofa kwa Dr. Kikula, kunja kulia kwako, sogea mbele kidogo kushoto kwako ukiwa unatoka Bomba la Abudi.
Utakuta kanisa kubwa sana, hema kubwa la furaha, mahali ambapo unaruhusiwa kuingia ukiwa mgonjwa, hauruhusiwi kutoka ukiwa mgonjwa. Hapa ukifika utanikuta hapa, na nambari zangu za simu ni 0753606017 Vodacom. Tigo ni 0685606017 na Mungu akubariki. Nambari ya Voda ni namba inapatikana usiku na mchana.
Amen, amen. Mungu akubariki sana. Mimi pia nishukuru sana kwa nafasi hii ambayo nilikuwa nikitafuta kwa muda mrefu, leo nimeipata. Ubarikiwe sana, na pia vile vile wasalimie washarika wote, waambie kwamba sisi tulikuja tunawasalimia sana. Amen.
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 Mungu akubariki. Asante.
Amen. Asante sana.
Asante.
Amen. Barikiwe.
Nashukuru.
Amen.
Bwana wewe waweza, Bwana.